Maandamano bado yanaendelea nchini Iran kuhusiana na kifo cha Mahsa Amini, binti wa miaka 22 aliyepoteza maisha akiwa chini ya mikono ya maafisa wa polisi wa maadili. Katika viunga vya vyuo vikuu mbalimbali nchini Iran, wanafunzi wameendelea kukusanyika kuonyesha hasira zao juu ya kifo cha Amin aliyekamatwa kwa kile maafisa wa usalama walisema hakuzingatia masharti ya mavazi, hasa hijabu, yanayopaswa kuzingatiwa ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Mbali ya wanafunzi, mikanda ya video imeonyesha pia baadhi ya wauza maduka katika mji wa Isfahani wakishiriki mgomo wa kulaani kilichomkuta Mahsa Amini. Viongozi wa Iran wanayalaumu mataifa ya Magharibi, hususan Marekani na Israel kuchochea maandamano hayo. Hata hivyo, hawajatoa ushahidi wowote kuthibitisha madai wanayotoa. Yumkini madai hayo ya viongozi wa Iran yanachochewa na mwitikio wa mataifa ya Magharibi katika kulaani kifo cha Mahsa Amini.
The regime of the mullahs in Iran is stained with blood.
Hapo jana mbunge mmoja wa Sweden katika bunge la Umoja wa Ulaya, Abir Al-Sahlani, alitoa hotuba kali ya kulaani kilichotokea Iran.
No Allah or God Almighty. We the peoples and the citizens of the EU demand the unconditional and immediate stop of all the violence against the women and men in Iran.
Sisi umma na raia wa Umoja wa Ulaya tunataka kukomeshwa haraka bila masharti ukandamizaji wote unaofanywa dhidi ya wanawake na wanaume nchini Iran.
Until Iran is free, our fury will be bigger than the oppressors.
Hadi pale Iran itakapokuwa huru, ghadhabu zetu zitakuwa kubwa kuliko za wakandamizaji. Hadi pale wanawake wa Iran watakapokuwa huru, tutaendelea kusimama nanyi.
Until the women of Iran are free, we are going to stand with you. Jian, Jian, Azadi, women, life, freedom.
Baada ya hotuba hiyo, Al-Sahlani alizikata nywele zake kama ishara ya kuonyesha mshikamano na waandamanaji nchini Iran.
Herr Kolleginnen und Kollegen, es ist in dieser Debatte sehr schwer.
Kitendo hicho ni sawa na kile kilichowaonyesha waandamanaji kadhaa siku za hivi karibuni wakizikata nywele pamoja na kuchoma hijabu kulaani kifo cha Amin kilichotokea mnamo Septemba 19. Umoja wa Ulaya umesema pia unatafakari kuiwekea vikwazo vipya Iran kutokana na ukandamizaji dhidi ya waandamanaji. Marekani pia ilikwisha tangaza nia ya kuchukua hatua kama hiyo.